Wa VOT Media na Ufaulu Project, hapa tupo katika chuo cha mipango Mwanza, Tanzania. Huku ni Kisesa, wilaya ya Magu. Mpaka hapa kuhakikisha kwamba watu wanapata madini na nondo, wanafunzi wa chuo kikuu kuweza kupata uelewa zaidi wa maisha na vitu kama hivyo hapo. Niko na baadhi ya wanafunzi watakwenda kujitambulisha wamejifunza nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea hapa. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nyuma ya kamera yupo ndugu yangu, unaitwa nani?
Amani Sheuyo.
Au sio? Ushamsikia huyo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Julia kutoka Sauti.
Julia kutoka Sauti. Sauti unasoma kozi gani?
Nasoma sheria mwaka wa 4.
Sheria mwaka wa 4. Anyway, hebu tuambie hii shughuli ya leo wewe umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza opportunity, imeweza kunitoa nje ya box. Hapa nilipo ninawaza nje tu. Nimejifunza kwamba kwenye ubalozi wa Marekani opportunities zimewekwa tu kwenye website, ni mimi kuapply, ni mimi kufanya. Ninavyosema nataka kuwa mtu fulani, natakiwa nifanye. Hiko nilichojifunza.
Sawa. Bana, asante sana, umefanya vizuri, nikupongeze kwa kuweza kutambua vitu kama hivyo kwamba kuna platform na kuna opportunities na kuweza kuzitumia. Pengine kwa kumaliza, una neno gani kwa kijana ambaye amekosa hii semina ya leo?
Unaweza pia ukazipata kwenye platforms na I'm pretty sure wameshare, lakini yani life is not that hard.
Au sio?
When you try, things happen, opportunities are there. Unatakiwa tu useme, uweke initiative ya kuanza, everything will be fine.
Okay, asante sana. Ngoja tumalize na rafiki yako hapa. Unaitwa nani shosti?
Okay, naitwa Cecilia Berry.
Cecilia Berry. Unasoma kozi gani?
Sheria mwaka wa 4.
Ni the same same kama rafiki yako.
Yeah.
Na ni kama yeye au wewe una cha ziada?
Ni cha ziada tu ni kwamba yani tumefurahi sisi leo tumejiona kama tupo nje ya nchi, yani tumeenda international. Kwa hiyo yani exposure kubwa, tumeongea na watu wakubwa.
Exposure.
Unajua kila siku cycle ni ile ile. Kwa hiyo yani leo tumejiona kama cycle yetu imeongezeka zaidi, tumejiona ni watu fulani hivi tuliozama mbele.
Au sio?
Yeah.
Bwana, mwambie kijana pale ambaye amekosa issue ya leo, amekosa kitu gani hasa?
Yeah, kama mwenzangu alivyosema kwamba hajakosa chochote. Kwa hiyo anaweza akaja akaangalia huko kwenye platform mbalimbali kama YouTube, akafuatilia Ufaulu Project pale on YouTube, utapata vyote ambavyo umevikosa leo.
Bana, asante sana. Mambo ni mengi sana. Tuko na watu mbalimbali ambao wapo hapa. Mimi niwashukuru sana muweze kuwahi usafiri na vitu kama hivyo. Youth Connect imewasaidia, mmeweza nje ya box, mmeweza kuipata vizuri. Youth Talk imekaa vizuri. Asanteni sana, natakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awasimamie kwenye shughuli yenu na masomo yenu, kila kitu kikae sawa. Asante sana.